Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
Na katika kufunga, Allahumma inni laka sumtu ala rizqika aftartu, na mle katikati ya saumu kuna dua chungu zima za kuombwa. Kwa hivyo dua ikiwa imeepuka, ibada ikiepukana na dua inakuwa kama vile ni ibada iliyokuwa ina kasoro. Lazima ibada iambatane na nini? Kudhihirisha uhitaji wa binadamu kwa Muumba. Sa dua huwa wal ibada. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kaipoka Abu Daud na Tirmidhi, na akasema Tirmidhi wa mwisho ndio aliyesema hadithun hasanun sahih, hadithi ni nzuri tena sahihi, ina njia mbili kwake, moja hasan moja sahihi, na zote zinakubalika. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahibu aljawami'a min ad-du'a wa yad'u ma siwa dhalika. Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyid. Na kutoka kwa mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha qalat, kasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastahibu, anapendelea aljawami'a, vikusanyo. Aljawami'a, vikusanyo, maana zile dua pana zenye kuingiza mambo mengi kuliko kwenda ukaomba dua ya kitu kimoja tu. Ya Rabbi naomba mkate, ya Rabbi naomba kiteweo, ya Rabbi naomba uniform, sare za skuli za mwanangu. Unakwenda kuomba kitu specific specific. Hapendi sana, yeye anapenda zile za ujumla. Hasemi kwamba anazikataa zingine, yastahibu, tumefahamiana, anapendelea zaidi katika ule mwenendo wake kuomba zile dua za mambo ya jumla jumla, za vikusanyo. Mina duai, katika dua. Wayadauna, anaacha masiwa dhalika, sio kwa hizo hazitumii sana. Rawahu Abu Daud biisnadin jayyid. Haionyeshi kwamba zile nyingine haifai, lakini bora kuomba hizi kama rabbana atina fid dunya wa fil akhirati rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna na nyinginezo. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana aktharu du'ai nabiy sallallahu alayhi wasallam Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, muttafaqun alayh. Hayo hapo yanakuja kuthibitisha kwa vitendo. Wazada Muslimun fi riwayatihi qala wa kana Anas idha arada an yad'u bid'awatin daa biha wa idha arada an yad'u bidu'ain daa biha fihi. Kwa hiyo tunairudia kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema kana aktharu du'ai nabii, ilikuwa nyingi ya dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba. Na sisi mara nyingi tunakwenda kwenye rabbana atina kama ilivyokuja kwenye Qur'ani kuliko kwenye neno Allahumma. Nipige mstari neno Allahumma hilo, ukumbuke kwamba mara nyingi sisi tunakwenda kwenye rabbana atina kama ilivyonukuliwa kwenye Qur'ani. Yani ewe Mola wetu tupe katika dunia jema na tupe katika akhira jema na utukinge na adhabu ya moto, utuepushe na adhabu ya moto. Muttafaqun. Zada imepokewa na Bukhari na Muslim. Zada Muslimu fi riwayati, kaongeza Muslim katika mapokezi yake, qala, akasema wa kana Anas, na alikuwa Anas idha arada an yad'ua bid'awatin, akitaka kuomba dua yoyote basi daa biha, kuomba kwa dua hii. Wa idha arada an yad'ua bidu'ain, na akitaka kuomba dua nyingi kwa pamoja, daa biha fihi, kuomba kwa hii ndani ya hizo dua nyingine nyingi. Yani kama vile Anas akiambiwa omba dua moja tu, basi anaomba rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Akiambiwa tuombee dua nyingi, basi ataomba dua, lakini na hii itakuwa imo, haiachi. Ikiwa ni peke yake anaichagua hii, ikiwa pamoja na nyingine na hii inakuwemo. Tumeelewana? Kwa hiyo ni dua moja muhimu sana na ni kubwa sana. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, rawahu Muslim.
Unaona Mtume sallam anapoomba dua za jumla jawami, pana pana, kubwa kubwa, haombi vitu kimoja kimoja specific. Mwenyezi Mungu, miwani yangu imevunjika, naomba unipe mpya. Hafanyi vitu kama hivyo. Yeye anaomba zaidi vitu vya pamoja. Leo sijanywa chai, nipe kikombe. Ende namna hiyo. Kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallam kana yakulu, alikuwa akisema Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka alhuda, hakika mimi nakuomba uongofu, watuka na ucha Mungu, wal afafa na kutosheka, au kinyaa ndo afafa, yani kuwa nsitake vya watu, nsitake vya kujiepusha, unaweza kutafsiri. Wal ghina na kutosheka, ghina ndo kutosheka, al afaf kujiepusha, nijiepushe na vitu vya watu. Afifu maana ni mtu ambaye haoni kitu cha mtu, akioni mali kwake, madhali si chake, weka pale, kula mishikaki yako, machipsi yako, hata habari hana, atakunywa kikombe cha kahawa, tangawizi, endelee, wala wasiwasi hana, hatamani vya watu. Basi anamuomba Mwenyezi Mungu ampe tabia hiyo ya kuridhika na kile alichokipata yeye, walghina, na kutosheka na kile alichokipata. Dua kubwa kubwa hizo. Kwa hivyo unaweza ukaifanya kwa pamoja, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ikiwa unaomba pamoja na wenzio, Allahumma inna nas'aluka. Hebu tuseme sote, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ndio hiyo. Rawahu Muslim. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Amin. Wa an Tariq bin nani Aslam au Ashyam. Wa an Tariq bin Ashyam radiyallahu anhu qala kana ar-rajulu idha aslama allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salata thumma amarahu an yad'uwa bihaula'i al-kalimat Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu an Tariq annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa atahu rajulun faqala ya Rasul Allah kayfa aqulu hina as'alu rabbi qala qul Allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni fa inna haula'i tajma'u laka dunyaka wa akhiratak. Unaiona inazidi kututhibitishia yale yale yaliyosemwa mwanzo kule kutoka kwa Tariq bin Ashyam radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema kana rajulu idha aslama, alikuwa mtu akislimu, allamahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam as-salata, mtume humfundisha kuswali, thumma kisha amarahu, humwamrisha an yad'uwa, kuomba, bihaulai kalimati, kwa maneno haya. Unaona neno haulai limetumika kwa maana haya, kwa haya maneno. Siku moja nakumbuka kwenye tafsiri tulipata ubishi na mtu mmoja katika ile aya sura al-Baqara, ya Adamu ambihum bi asma'i haulai. Ikisema haulai watakuwa ni watu, sio majina haya. Sisi tunatafsiri ya Adamu ambihum bi asma'i haulai, ewe Adamu wape majina ya haya mambo au hivi vitu. Yasema hawa watu. Sasa walikuwa watu wengine na Adam ndo mtu wa mwanzo. Nikawa namletea tabu lile neno haulai. Nikamwambia haulai katika lugha ya Kiarabu fasaha hasa cha Kiquraishi si lazima itumike kwa watu, inaweza kutumika kwa vitu. Nikampeleka kwenye hadithi nyingi ikiwemo ya namna kama hii. Kisema amara an yad'u bi haulai kalimat, aombe kwa maneno haya, sio maneno hawa. Ile haulai imekuwa ni haya maneno. Allahumma, ewe Allah, Ghafirli, nisamehe mimi, warhamni, na unihurumie, wahdini, na uniongoze, waafini, na uniepushe na mabalaa na majanga, warzuqni, na unipe riziki. Rawahu Muslimun, kaipokea nani? Muslim. Na pia wakati mwingine inapokewa kuwa baina jalsa, baina sajidataini, katika kikao baina sijida na sijida pia inasomwa hii. Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi mengine yake Muslim, an Tariqi, kutoka Tariq, annahu samia nabii sallam, alimsikia Mtume sallam, wa atahu rajulun, na alikuwa kafikiwa na mtu mmoja. Faqala, mtu yule akasema, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, kaifa aqulu hina as'alu, vipi niseme wakati ninapoomba Rabbi, Mola wangu, ninapomwomba Mola wangu niseme vipi? Qala, akasema, qul, sema, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na unirehemu, waafini, na uniepushe na mabalaa yote, warzuqni, na unipe riziki. Fa inna haulai, kwani maneno haya, tajma'u laka dunyaka wa akhirataka, yatakukusanyia dunia yako na akhira yako. Naona limetumika neno haulai, kwa maana maneno haya, sio watu hao. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Allahumma musarrif al-qulubi sarrif qulubana ala ta'atika, rawahu Muslim. Dua hii imekuja katika namna mbalimbali, lakini hapa kaileta katika namna hiyo. Kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amradhi na baba yake, qala, akasema, qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema, Allahumma, ewe Allah, musarrif alqulubi, mgeuza nyoyo, sarrif qulubana, zigeuze nyoyo zetu, ala taatika, juu ya kukutii wewe, ziendelee katika kukutii, zikae kwenye kukutii. Hii mara nyingi inaombwa kwa mtu ambaye ana tabia mbaya au anatakiwa abadilike. Kwa hivyo namuomba Mungu mabadiliko kwenda katika mambo ya kheri. Rawahu Muslim, kapokea Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala ta'awadhu billahi min jahdi al-bala'i wa darki ash-shaqa'i wa su'i al-qada'i wa ka'abati wa shamatati al-a'da'i, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin qala Sufyan ashukku anni zidtu wahidatan minha. Haya, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, ta'awadhu, jikingeni, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, na mambo yafuatayo. Kwa hivyo mseme na'udhu billahi au a'udhu billahi min jahdi albalai. Kwa hivyo useme a'udhu billahi min jahdi albalai wa darki shaqai wa su'i alqada'i wa shamatati al'adai. Ama useme a'udhu au useme na'udhu kama mko wengi. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albalai wa darki shaqai wa su'i alqada'i wa shamatati al'adai. Tumefahamiana eh? Jikingeni na mambo haya, min jahdi albalai, na usumbufu wa mitihani, mitihani ya dunia kutusumbua. Na mitihani ya dunia iko mingi, kuna maradhi, kuna umaskini, kuna migogoro, ugomvi, kuna kesi na mambo mengine. Basi naudhu bika min jahdi albalai wa darki shaqai, na kupatwa na uovu, kupatwa na uovu, ukakuingia uovu kwa mtu mbaya, unamwomba Mwenyezi Mungu akukinge na kupatwa na nini? Na uovu. Si mnakumbuka la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Adraka yudriku, manake kupata. Na wale watu wa Nabii Musa walipotizama nyuma wakaona Firauni anakuja na mbele kuna bahari. Falamma tara'at aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yalipoonana makundi mawili, watu wa Musa wakamwambia sasa tumeshapatwa.
Tumepatikana mudrakun. Qala kalla, Musa akamwambia sio hivyo. Inna ma'i rabbi sayadin, hakika pamoja na mimi yupo Mwenyezi Mungu ataniongoza. Ndio akaipiga fimbo, bahari ikachanika, wakavuka na yule akaja akazama. Kwa hivyo darki kupatwa. Tumefahamiana? Wasu'il qadai, na ubaya wa hukumu, ubaya wa maamuzi, ubaya wa hukumu, yani ukaja ukahukumika vibaya au ukaamulika vibaya. Wa shamatati adai, na nguvu ya maadui, kwamba maadui wapate nguvu juu yangu, wasipate nguvu juu yangu, ndio shamata. Ili shamata tunatumia sisi Waswahili jina la mtu, ili shamata, shamte, shame mbaya, shah, shahame ni Kiirani, Kipashian, Kishirazi hicho. Shah maana yake mfalme, lakini shamata na shamte inakuwa ni nguvu ya adui. Mnakumbuka Nabii Harun alimwambia Musa, yabna umma la tushmit biyal ida, usiupe nguvu kwangu uadui. La tushmit, shamata ni kuupa nguvu uadui dhidi yako. Wa shamatatil adai, na kuwapa nguvu maadui. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati, na katika pokeo mwingine, kala Sufyan, kasema Sufyan mmoja wa pokezi, ashuku na shaka anni, kwamba mimi zitu wahida tamina, nimeongeza moja katika haya. Kwa hivyo na wasiwasi ilikuwa ni matatu tu, liko moja nimeliongeza mimi, hajui lipi kaliongeza. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, na yeye ni mpokezi, tunaomba yote, lakini liko moja humu halimo katika ye asili ya dua. Nani anaweza kuniambia lipi ambalo halimo? Jadil bala, usumbufu wa mtihani liondoke, na leo na jepesi hilo. Wadarki shaqa wa su'il qada wa shamata. Yeye mwenyewe ndo maana hajui lipi kaliongeza, na kila anataka kuliondoa analiona haliondoki. Basi twende nayo yote inshallah taala, ili tupate yale yaliyokusudiwa na yale yaliyoongezwa. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira qala kana Rasul sallam yaqulu Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Rawahu Muslim. Ambayo hii kwenye Ramadhani inaombwa sana, hasa katika witri kule Maka inasomwa, na kwenye tarawehe wengine wanazisoma, na hasa watu wa madhehebu baadhi wanaisoma sana, lakini inasomwa katika lafzi ya jamu, sio lafzi ya mufrad. Kwa hivyo wanaisoma hivi, wanasema Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna au fiha ma'aduna waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al almauta rahatan lana min kulli shar. Kama kunuti, anayesali peke yake asema Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita. Akisali na wenzake anasema vipi? Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita. Kwa hivyo anakuja kwenye na badala ya ni. Na humu inabadilika hivyo, ukisoma peke yako inakuwa ni, ukisoma na wenzako inakuwa na. Tumefahamiana? Sasa anaposema Allahumma aslih li dini, ewe Mwenyezi Mungu nitengenezee mimi dini yangu, alladhi huwa ismatu amri, ambayo ndio tegemeo la jambo langu au kinga ya jambo langu. Dini ndio kinga ya kila kitu. Wa aslih li dunyaya, na nitengenezee mimi dunia yangu, allati fiha maashi, ambayo ndani yake yamo maisha yangu. Unaomba dini itengenezwe na dunia itengenezwe. Wa aslih li akhirati, na unitengenezee akhira yangu, allati fiha maadi, kwenye riwaya nyingine ilaiha maadi, ambako ndani yake kuna marejeo yangu.
Tengenezea akhira yangu ambayo ndani yake kuna marejeo yangu. Wajalil hayata ziyadatan li fi kulli khair, na huyo afanye maisha kuwa ni nyongeza kwangu katika khairi. Wajalil mauta rahatan li, na huyo afanye mauti kuwa ni pumziko kwangu, min kulli sharri, na dhidi ya kila shari. Rawahu Muslim. Kipokea Muslim. Ukiweka na itakuwa utujalie, utujalie kwetu kwetu kwetu, maashuna. Wa an Ali radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul allahumma hdini wasaddidni, wa fi riwayatin allahumma inni as'aluka alhuda wassadada. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala qala Rasul sallam, Mtume kasema, qul, kamwambia Ali sema, allahumma hdini wasaddidni, e Mwenyezi Mungu niongoze na unifanye nipatie. Saddada manake ni kulenga, unifanye nimelenga, yani nimefanya jambo ndilo mahala ndipo, ndio saddid. Inaitwa sadad kwa Kiarabu cha mpirani. Mtu anayefunga goli anaambiwa saddada, saddada alhadaf. Kama ufunge goli unasema saddida, ufunge goli wewe, saddid, funga, manake uingize mpira pale inapotakiwa kuingiza ili lipatikane nini? Goli, ndio sadad. Kam saddadtum? Khamsa, umefunga mangapi? Matano. Umenifahamu? Hirus hadha yusaddid kathir, mlinda huyu analinda, anafunga sana. Mimi nimecheza nao mpira kule kwa kujiiba iba chuoni, mpaka nikaandikiwa barua ya kuonywa kwamba hujaja kucheza mpira hapa, umekuja kusoma dini, eh? Nikabidi nirudi nyonge kweli kweli, kaachilia mbali, kaendelea na vitabu vyangu. Kwa hivyo hilo nalo linasoma katika dua, eh? Kwa hiyo saddid manake nikupatia. Kwa fi riwayatin, na katika pokeo mwingine, Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uongofu na kupatia. Rawahu Muslim. Hii ya pili naona imekaa vizuri zaidi, Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada. Hebu tuseme sote, Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada. Rawahu Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasul sallam yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wal jubni au wal jubni, baina sakna ina dhamma ina sakna, ndio fasaha yake, na nitakwambia wal jubni wal harami wal bukhli wa a'udhu bika min adhabi al qabri wa a'udhu bika min fitnati al mahya wal mamati. Wa fi riwayatin wa dhilai au nini, kwa kuandika nini kwangu kaintilia kisra idhadi, kwenu kaitia fatha, wengine kisra wengine fatha, kwangu kaitia kisra. Wa dhilai daini, wengine wasema wa dhalai daini kwa wao, si ndio? Kwa nini alafu mbele wa ghalabati rijali, rawahu Muslim. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, akasema kana Rasul sallam yaqulu, mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako, minal ajzi wal kasal, kutokana na kushindwa na uvivu. Ajizi tunasema sisi ajizi pia tunaitafsiri uvivu. Kwa sababu tunasema ajizi nyumba ya nini? Nyumba ya njaa. Lakini ajizi maana yake ni kushindwa, kasali uvivu. Kuna ule uvivu kwamba ukichangamshwa hivi, amka amka, nenda kama kazi utafanya. Lakini ajazi inakuwa tu kupigwa mikwaju, ndio ushabweteka. Kwa hivyo tunaweza kutafsiri neno ajaz kubweteka, najikinga kwako na kubweteka na uvivu. Maana yake linakuwa sasa lishazoea, ishakuwa ni tabia, limebweteka doro kanzuba marele pata hepewa na zamwile pata hepewa, Na zamu ikampata hepewa enaye kanzubawe. Sasa hiyo ajazi kuzubaa, kubweteka na uvivu, waljubni na uoga. Jubni ni uoga, lakini ukibadilisha kidogo hii jibn ukaitia kisra inakuwa ni chizi. Sio chizi mwenda azimu, chizi yale maziwa ya mgando yenye ukali ukali, wazungu wanaita cheese, eh? Sasa ndo ile inakuwa jibni, jibini. Ukikosea kidogo hii inakuwa ni ile chizi, eh? Aina fulani ya maziwa ya mgando yana ukali ukali. Jubni uoga, eh? Mchecheto tera. Alafu akasema nini? Wal harami, na uzee. Uzee ule wa kushindwa kufanya mambo. Namba ngapi? Namba 10 au namba 1 haram. Ndio alkibar wa dhaf, uzee na udhaifu. Tena mshafahamu ukubwa wa kushindwa kufanya mambo. Hata akimbiwa kasimama dede, kasimama peke yake, aonesha ubingwa wake huyo huyo. Bado yeye subhana rabbiyal ala wa bihamdi tu, kutoka kwenye itidali yeye kaka kwenye subhana rabbiyal ala. Sifike tena ukawa mzee, huwezi jambo, watu wanakutegemea, unatarajiwa tabu. Tuondoke tu tena, anajikinga nalo. Walbukhli, na ubakhili. Ubakhili unajulikana. Wa a'udhu bika min adhabi an-nari, na najikinga kwako na adhabu ya moto, au al-qabri, adhabu al-qabri. Wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati, na najikinga kwako na fitna ya vilivyo na uhai na vilivyokuwa na kifo. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, wa dhilai au wadhalai, kama tunasema ad-daini, na ubavu wa deni, maana yake uzito, deni kukuganda, kung'ang'aniwa. Tafsiri king'ang'anizi cha deni, king'ang'a, najikinga na king'ang'anizi cha deni. Wa ghalabat rijali, na kuzidiwa na vidume wanaume. Yani watu kwa mfano wamekuteka nyara, wamekukamata au wamekuzidi kwa namna yoyote ile, watakutesa, watakunyanyasa. Basi haya yote najikinga kwako yasinitoke. Rawahu nani? Muslim. Ni dua hizi za kuombwa, eh? Wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Qala qul Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin wa fi baiti wa ruwiya dhulman kathira au kabira, hiyo ya pili kabira. Wa ruwiya kathira, ya mwanzo kathira, ya pili kabira. Wasail bisail muthallatha, kwa tha yenye nukta tatu, wa bil ba'i muwahhada, na kwa be ndio kabira na kathira. Fayambaghi an la yujma'a bainahuma fayuqala kathiran kabira. Haya, kutoka kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba kasema li rasulillah, kumwambia Mtume sallam, alimni du'aan ad'u bihi fi salati, nifundishe dua nitakayoomba dua hiyo ndani ya sala yangu. Qala, akamwambia qul, sema. Sala yangu, kumbuka vizuri, manake zile sala ambazo nasalimia peke yangu ya usiku au rak'atayn au nini, ndio hasa. Qala, akasema qul, mwambie omba hivi, Allahumma inni zalamtu dhulman kathira, ewe Mwenyezi Mungu mimi nimedhulumu dhulma nyingi. Wa fi riwayatin kabira, dhulma kubwa. Na huyo alikuwa mfanya biashara, ni mtu aliyetajirika na nini, eh? Kwa hivyo wakati mwingine anakuwa hajui, wakati mwingine anajua, hatujui kilichotokea huko nyuma, hasa kabla ya Uislamu, eh?
Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, basi nisamehe msamaha maalum kutoka kwako. Warhamni, na nihurumie. Innaka anta al-ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika pokeo mwingine, wa fi baiti, niombe katika sala yangu na nyumbani kwangu. Waruya, na imepokewa dhulman kathira, waruya kabira, na pia imepokewa dhulman kabira. Bisail musallathati, kwa se yenye nukta tatu ile dhulman kathira, wa bilbail muwahhada, na kwa bei nukta moja dhulman kabira. Fayambaghi, basi inatakikana, anasema mwandishi wa kitabu, an yujmaa bainahuma fayuqal, ikusanywe baina yake semwe dhulman kathiran kabira au kabiran kathira, kwa sababu zimekuja riwaya mbili, basi bora uzipate zote, zitie dhulman kabiran kathira au dhulman kathiran kabira, kwa se na kwa be, ili ipatikane. Wa an Abi Musa radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu kana yad'u bihadha du'a, Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i au wa amdi wa kullu dhalika indi, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Muttafaqun alayh. Na tumesema dua zote hizi zinaweza zikasomwa kwa mfumo wa pamoja na mfumo wa mtu peke peke yake. Kwa hivyo kwa mfano hii ukisoma kwa pamoja itakuja Allahumma ighfir lana khatayana wa jahlana wa israfana fi amrina wama anta a'lamu bihi minna, Allahumma ighfir lana jiddana wa haslana wa khatayana wa khata'ana wa amdana wa kulla dhalika indana, Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Wanafunzi tumefahamiana namna ya kuzipeleka kwenye wingi, eh? Maana mwingine ni kwa sababu nahau yake na kusoma kwake kidogo, atataka mpaka ukamrekebishie kwa mkono, umwandikie, shekhe, niandikie ile dua, mimi siwezi. Wapo watu namna hii, kuigeuza vile hawezi mpaka andikie. Lakini bahati nzuri siku ambazo zimeandikwa wanaweza wakatafuta wakapata kwa njia ya kopi, eh? Ukiendekeza hivyo kila mtu unasikia fulani umemwandikia anakuletea karatasi na mimi niandikie, na itakuwa kazi yako kuandika kama unaandika vile rizi ya ukombe, eh? Hawafanyi watu, hataki, kila mtu ataka peke yake. Wako watu wa hivyo kama wewe Ahmad, lakini kuna watu hawako hivyo. Kuna watu wako ile anataka jambo yeye yeye peke yake. Na sijua akili za watu wetu. Lakini kweli unaweza ukaandika moja ukachukua moja ukatoa photocopy uko hapa. Haya, twende. Kwa hivyo hii hadithi nyingine inasema kutoka kwa Abi Musa radhiallahu anhu al-Ash'ari, huyo ani nabii wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yad'u bihadha dua, alikuwa akiombea dua hii, Allahumma ighfir li khati'ati, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe kosa langu, wa jahli, na ujinga wangu katika jambo lote, wa israfi, na kupitisha kwangu, fi amri, katika jambo la kupitiliza, ndio israf, kufanya kupita zaidi, wama anta alam bihi minni, na lile ambalo wewe unalijua zaidi kuliko mimi. Allahumma ighfir li jiddi wa hazli, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe katika kweli yangu na katika matani yangu, wa khata'i wa amdi, na kosa langu na kusudio langu, wa kullu dhalika indi, na yote ya kutoka kwangu. Allahumma ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu samehe ma qaddamtu, nilotanguliza, wa ma akhartu, na nilochelewesha, wa ma asrartu, na nilofanya siri, wa ma alantu, na nilofanya dhahiri, wa ma anta alam bihi minni, na lile ambalo wewe unalijua zaidi kuliko mimi. Anta almuqaddim, wewe ndio mwenye kutanguliza, wa anta almuakhir, na wewe mwenye kuchelewesha, wa anta ala kulli shay'in qadir, najua kila jambo ni mweza. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi du'aihi Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal, rawahu Muslim. Na kutoka Bi Aisha, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika dua zake, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako, min sharri ma amiltu, kutokana na shari niliyoitenda, wa min sharri ma lam a'lam, a'mal, na kutokana na shari ambayo hata kama sikuitenda mimi, lakini uniepushe, unikinge, najikinga kwako. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana min du'ai Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'amika wa tahawuli afiyatika wa fujaati nini hiyo nikmatika wa jamii sakhatika. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Kutoka Abdullah ibn Umar, Mungu amradhi na babake, amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake ni hii hapa: Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, na ikiwa nataka kwa pamoja, inna na'udhu bika, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, min zawali ni'matika, na kuondokewa na neema yako, wa tahawuli afiyatika, na kugeuka msamaha wako ukawa si msamaha tena, wa fujaati, na kushtukiziwa, nikmatika, na nakama yako, adhabu yako ikaja ghafla, fujaa fajatan, idha alfujaiya, kushtukiza, wa jamii sakhatika, na hasira zako zote najikinga nazo. Rawahu nani? Muslim. Wa an Yazid bin Arqam au Zaid, wa an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wal bukhli wal haram wa adhabi al-qabri Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Rawahu Muslim. Na hii nayo inageuzwa kufanywa kwa wingi vile vile, Allahumma inna na'udhu bika, Kutoka kwa Zaid bin Arqam. Mtakumbuka huyu ni mtu wa aina gani katika historia, kusoma Sira Nabawia, na baba yake alitoa nyumba kwa ajili ya Waislamu kujifundisha kwa siri mambo ya Kiislamu. Qala, akasema kana Rasul sallam yaqulu, alikuwa Mtume sallam akisema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako. Yanajirudia maneno haya, min al-ajzi wal kasal, tusha tafsiri kule nyuma, wal bukhli wal haram, tusha tafsiri kule nyuma, sirudi tena. Wa adhabi al-qabri, tusha tafsiri, sirudi tena. Allahumma ati nafsi taqwaha, ewe Mwenyezi Mungu ipe nafsi yangu ucha Mungu wake. Na kwa jumla inasomwa Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha. Kwa hivyo hapa akasema Allahumma ati nafsi, lakini nasema Allahumma ati anfusana kwa pamoja. Ewe Mwenyezi Mungu ipe nafsi yangu takwa ucha Mungu wake, wa zakkiha, na itakase, anta khairu man zakkaha, wewe ndio bora wa uliyeitakasa, anta waliyuha maulaha, wewe ndio kiongozi wake na ndio bwana wake nafsi hii. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, min ilmin la yanfa, na elimu isiyokuwa na manufaa, wa min qalbin la yakhsha, na moyo usionyenyekea, wa min nafsin la tashba, na kutokana na nafsi isiyotosheka isiyoshiba, wa min da'watin la yustajabu laha, na kwa dua isiyoitikiwa. Dua nzuri sana hii. Rawahu Muslimun, kaipokea nani? Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasul sallam kana yaqulu Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Zada ba'd ar-ruwati wala hawla wala quwwata illa billah. Muttafaqun alayh. Kuna mambo yanajirudia rudia na kuna mambo yanaongezeka, lakini zote ni namna za dua hizo. Kutoka kwa Ibn Abbas, Mungu amradhi na babake, kwamba Mtume sallam kana yakulu, alikuwa akisema Allahumma laka aslamtu, Ewe Allah kwako nimejikabidhi, wa bika amantu, na kwako nimeamini, wa alaika tawakkaltu, na kwako nimetegemea, wa ilaika nabnu, na kwako nimejirudisha, wa bika khasamtu, na kwa sababu yako nimegombana na watu wasiokuamini wanaokushirikisha nimegombana nao, wa ilaika hakamtu, na kwako nimehukumisha, yani nimeleta hukumu. Faghfirli, basi nisamehe, ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu, anta almuqaddimu anta almuakhiru la ilaha illa anta, hakuna abudu kwa haki isipokuwa wewe. Wazada ba'dhuhum, baadhi ruwati, baadhi ya pokezo kaongeza, wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna mbinu wala nguvu za kwa Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayh. Siku ya tafsiri maneno yote, kwa sababu mengine imeshajirudia, ukirudi nyuma kule utafanyaje? Utayaona. Na hii nayo ni tabia moja inatakiwa ifanywe na walimu, kwamba kitu ukishakuwa umekitafsiri na si muda mrefu, si lazima kukirudia tena, mtu apate nafasi ya kurudi kuangalia tafsiri ya nyuma. Alikuja mtu mmoja kusoma kwangu, yeye kila kitu anataka umtafsirie, hata kama lile neno kwa sentence tano zilizopita ushamtafsiria, basi umtafsirie tena. Kazoeshwa vibaya. Nikamwambia nakufukuza kwenye darasa yangu ili ukarekebishe tabia. Ukiwa ukurekebisha tabia hii usije tena nisikuone. Mimi sitaki watu kudekeza. Tumefahamiana? Yeye haamini lolote kwa sababu haweki kichwani. Yeye hata akisoma anasoma lile neno pale lilipo na anataka tafsiri yake ipate pale pale. Kwa hivyo akiwa alisahau kidogo lazima ile imeandikwa. Ukimwonyesha kurasa mbili nyuma umesoma kwa sababu silikumbuki tena. Sasa huyu mwanafunzi vipi? Andikiwe kombe eh? Ndio mimi nafukuza mwanafunzi hivyo mpaka karekebishe tabia. Sababu huyo sasa tena kishakuwa mzigo, bora busha kuliko yeye. Wa ana Aisha radhiallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yad'u bihaula'i alkalimat Allahumma inni a'udhu bika min fitnati an-nar wa adhabi an-nar wa min sharri al-ghina wal faqri. Hii rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wa hadha lafdhu Abi Dawud. Na kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kana anna nabia, kwamba Mtume sallam kana yad'u, alikuwa akiomba bihaula alkalimati, kwa maneno haya Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako, min fitnati nari, na fitna moto, wa adhabi nari, na adhabu ya moto, wa min sharri, na sharri alghina wal faqri, ya utajiri na umaskini. Piga mstari kwenye maneno haya mawili. Umaskini una shari, utajiri una shari. Ndiyo, utajiri una shari na umaskini una. Ukiwa maskini alafu ule umaskini unakuuma sana, unaweza kufikiria kuiba, kudanganya, kufanya utapeli, kufanya khiana, unakuumiza tu ule umaskini. Kwa nini wenzangu wanapata mimi sipati? Lakini ukiwa na utajiri ukakutia kiburi, utadharau watu, utaharibu nyumba za watu kwa sababu ya pesa ulizonazo, utafanya unachotaka. Kwa hivyo utajiri una shari na umaskini una shari. Itategemea imani ya mtu katika kupata au kukosa. Haya, wa an Ziyad bin nani huyo? Imeandikwaje hapo? Eh? Kuna ghaini, kuna khe. Ilaqa. Haya. Wa an Ziyad bin Ilaqa an ammihi wa huwa Qutbah ibn Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Ziyadi bin Ilaqa, kutoka kwa ami yake, wa huwa Qutbah ibn Malik, ambaye ni Qutba bin Malik radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema kana Nabii sallam yaqul, Mtume sallam akisema Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaqi, ewe Allah mimi najikinga kwako na zenye kukera tabia, zenye kukera tabia hizi mtu akiwa nazo anawakera wenzake, majigambo, kiburi, dharau, Wala amali, na vitendo vyenye kukera, Inawezekana si tabia, lakini vinajitokeza wakati mwingine kwake. Tabia ni ile jambo la muda mrefu. Wala huwa ina mambo ya matamanio. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kaipokea Tirmidhi na akasema hadithi nzuri. Wa an Shakli bin Humayd radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah allimni du'aan qala qul Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri aini au nini? Ha? Nini? Manii. Nini? Ndiyo manii. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tuitafsiri au tuiache? Pana watoto wadogo hapa. Manii au maniyati? Sio maniyati. Kwengine imeandikwa maniyati. Ipigeni mstari kwanza. Ikiwa manii na ikiwa maniyati ni vitu viwili tofauti. Tutamke kwa sauti moja sote, manii au maniyati. Haya, twendeni bwana. Ina mambo hiyo. Wa an Shakli bin Humayd, kutoka Shakli bin Humayd radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni dua, nifundishe dua. Qala, akasema, qul, sema hivi, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i, ewe Allah mimi najikinga kwako na shari ya usikivu wangu, wa min sharri basari, na shari ya kuona kwangu, yani shari ya kusikia na shari ya kuona, nisisikie mabaya nikasikiliza mabaya, wala nisitizame mabaya. Wa min sharri lisani, na shari ulimi wangu nisitamke mabaya. Wa min sharri qalbi, na shari ya moyo wangu nisiwaze mambo mabaya. Wa min sharri maniyati, ikiwa min sharri maniyi, na shari ya mani yangu au shahawa zangu. Ikiwa min sharri maniyati, na shari ya kifo changu. Mania ni mauti. Chini kasemaje kwenu nyinyi? Namba 3 kumeka nambia neno. Kasema nini? Uqi'uhu fi mahali, basi tayari ni mania kwanza. Min farjihi. Kwa hiyo kuna shari ya manii yangu nisije nikayatia mahala sipo. Tushafahamiana au inahitaji kufafanuliwa sana? Au shari ya mafua nisije nikayapenga mahala barabarani yakakera watu. Zinaa, anajikinga na zinaa. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal-jununi wal-judhami wa sayyi al-asqami. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallam alikuwa akisema Allahumma inni, ewe Allah, hakika mimi a'udhu bika, najikinga kwako, min albarasi, na mabaranga, ugonjwa wa ngozi, waljunun, na kichaa, waljudhami, na ukoma, wa sayyi al-asqami, na magonjwa mabaya mabaya yote. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio sahihi. Tufike hapa kwa leo insha Allah taala, na tutakuwa na maswali na majibu kipindi chote hichi cha kampeni mpaka zimalizike.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.